Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo, Umoja wa Mataifa waingilia kati kuwasaidia wakimbizi wa Sudani Kusini, wakimbizi waeleza walivyonusurika kifo. Mradi wa Benki ya Dunia Ghana waleta furaha kwa kaya maskini. Na leo mashinani tutakuwa hapa hapa Marekani ambapo tutakutana na mtoto mcheza sataranji, yaani chess kwa Kiingereza. Karibu. Ni Jumatano ya Julai 21 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Mashirika ya kibinadamu yakiongozwa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP yanaendelea kutoa msaada wa chakula kwa wakimbizi wa ndani waliokimbia makazi yao jimboni Equatoria Magharibi nchini Sudani Kusini kufuatia mashambulizi kutoka makundi yaliyojihami. Taarifa ya John Kibego inaeleza zaidi.
Ni mkimbizi Julia Sali akishukuru kwa msaada aliyopata, anasema tumekuwa tukiteseka tukikimbia kutoka sehemu moja hadi nyingine bila chakula, lakini leo nashukuru Umoja wa Mataifa kwa sababu wametuokoa kwa chakula. Nina furaha sana. Taarifa ya mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudan Kusini UNMISS inasema wanawake, watoto na wazee walikimbia kwa kilomita 14 na wamepiga kambi shuleni na katika kiwanja cha kanisa katika eneo la Tambura. Watu wanasema kwamba wakuwa na hiari zaidi ya kuacha kila kitu chao na kukimbia wakati vikundi vyenye silaha vilipovamia kwenye vijiji vyao, wakichoma vibanda vyao na kutapanya risasi hewani. Carmela Gario mwenye umri wa miaka 36, mama watoto 13, kabla ya kupokea msaada, akisimulia jinsi alivyotoroka eneo la tukio wakati alikuwa mjamzito wa kujifungua wakati wowote, anasema:
Ninaishi na watoto wangu hapa kanisani. Nilijifungua wiki 3 tu zilizopita na bado ninatoka na damu. Bado sijisikii vizuri. Siwezi kwenda hospitali na hata hivyo hakuna dawa huko. Chakula ni shida. Tangu asubuhi watoto wangu hawajala. Wanalilia chakula lakini sina chakula cha kuwapa. Nahisi kuzimia nikijaribu kusimama na siwezi kutembea. Hata nikifanikiwa kurudi nyumbani, sijui itakuwaje kwangu.
Angalau kwa sasa misaada ya kibinadamu kutoka Umoja wa Mataifa imehakikisha kuwa watoto hawalali na njaa. Magdalena Casemiro ni mmoja waliokwisha kupokea misaada, anasema kibanda changu kiliteketezwa na kila kitu ndani yake, lakini leo ninafurahi kupokea vyakula hivi. Watoto wangu wanaweza kula kitu leo. Afisa wa haki za binadamu wa UNMISS Leticia Mariano ni sehemu ya timu ambayo iko katika eneo ikifanya uchunguzi wa matukio haya, anasema kuwa walinda amani wanazidisha doria ndani na karibu na Tambura ili kuzuia vurugu zaidi.
We have a number of persons.
Tuna watu kadhaa ambao bado hawajulikani waliko na hii inasikitisha sana. Wengine wanatafuta waume zao, baba zao na watoto wao ambao wamepotea. Mbali na hayo, tuna uharibifu wa vitu. Hawa wakimbizi wa ndani, maelfu yao wamepoteza kila kitu. Wamepoteza nyumba zao ambazo ziliteketezwa kama unavyoona hapa. Zimeteketezwa kabisa hadi chini. Wamepoteza mali zao zote. Wamepoteza mazao yao, mbuzi wao na kuku wanazurura tu. Lazima waanze maisha kuanzia sifuri, ambayo ni kiwango kikubwa cha kiwewe, na bado hawajui ni nini kilitokea kwa familia zao. Kwa hivyo ni hali ya wasiwasi sana.
Very concerning situation.
Tukisalia na masuala ya wakimbizi, machafuko yanayoendelea jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yanasababisha wananchi wa eneo hilo kuyakimbia makazi yao kila uchwao kwenda kuishi maeneo ya jirani ambako hata hivyo licha ya kukaribishwa makazi ni ya shida. Sasa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeamua kuwajengea wananchi hao makazi ya muda mrefu kama anavyosimulia Lea Mushi.
Shughuli ya ujenzi wa nyumba kwa ajili ya wakimbizi wa ndani chini ya ufadhili wa UNHCR inaendelea. Elodia anakumbuka safari ya tabu akiwa na watoto wake.
Tulikimbia bila na hatuna chakula, hatuna za taksi, tulikuwa na migulu, watoto migulu ilivimba vimba, hata na sisi wakubwa mishipa ilibana migulu. Juu safari ilikuwa ya mrefu sana.
Walipofika eneo hili waliishi kwenye hema lililokuwa linavuja kwa muda wa miezi 8. Sasa UNHCR pamoja na wadau wake wamewapatia huduma ya chakula, matibabu na makazi ya kudumu.
Hii nyumba zinatusaidia sana. Wakati tulikuwa kule, mvua ilikuwa inanyesha inaingia ndani na tunakosa kwa kulala. Mara hiyo tunaishi bie sasa kabisa kabisa.
Afisa wa UNHCR anayesimamia eneo hili la Beni, Ibrahim Diani, anasema wanahakikisha kuna umoja.
We assist in emergency, so we provide tarpaulin to IDPs who have recently been displaced so that they can themselves help build some emergency shelter.
Anasema tunasaidia katika dharura, tunawasaidia wakimbizi wa ndani wanaofika hapa ili waweze kujijengea makazi ya dharura, lakini pia tuliboresha hali ya eneo hili kwa kutoa msaada kwa jamii ili waweze kupata makazi sawa na aliyopo katika jamii.
But also we adapt to the condition of the area by providing support to the community so that they can have shelter similar to what is in the community, and that facilitates their integration in the host communities.
Jambo hili limewezesha kuwa na umoja baina yao na jamii inayowakaribisha katika eneo hili. Mwaka jana wa 2020 UNHCR ilijenga makazi zaidi ya 100,000 na tangu Januari mwaka huu 2021 imejenga makazi zaidi ya 14,000 kwa ajili ya wakimbizi wa ndani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa mvulana mcheza sataranji, yaani chess kwa Kiingereza, mwenye asili ya Nigeria akiwa hapa New York, Marekani.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Ghana, Benki ya Dunia inasaidia serikali kuandaa na kutekeleza miradi ya hifadhi ya jamii inayoweza kusaidia taifa hilo la Afrika Magharibi kuimarisha ukuaji wake wa kiuchumi, kupunguza umaskini na kuongeza vipato vya wafanyakazi wa ngazi ya chini na ya kati na hatimaye kuboresha maisha ya wananchi. Miradi hiyo ni pamoja na ajira za muda mfupi za msaragambo, mfano ujenzi wa bwawa itakayotekelezwa msimu wa ukame wakati kilimo hakiwezekani, hali kadhalika kupatia fedha kaya maskini na manusura wa ukatili. Miongoni mwa wanufaika ni Ndaago Philip, mkulima na mnufaika wa mradi wa ujenzi wa bwawa.
Kpela zu no manda te mor ke ketena. So ya mo ke tena ka te mo ke tena kpela zu kama nye moto.
Kabla ya mradi huu kulikuwepo na kibwawa kidogo cha asili na mimi nilikuwa naendesha baiskeli hapa kijijini bila mpango wowote.
Kpela zu kama nye moto ken. Hala ka giri biya te we da be ba mor ba la se ka yu yam pa ping te ne on ko ka lebe ta kala mo suma ham be ko.
Sasa natumia maji ya bwawa hili jipya kumwagilia mazao yangu wakati wa ukame. Pia nimenunua pikipiki ya magurudumu matatu kwa ajili ya kubebea mazao yangu na pia kusaidia wanawake kupeleka mazao yao sokoni.
So ma pu Ghana government barka ne giso ne a so mem tum ba be wusa te ba bangat kala gangwela.
Mnufaika mwingine ni Martha Ali mwenye ulemavu wa kutoona ambaye amepatiwa msaada wa fedha kwa kaya maskini zaidi. Sasa anafuga mbuzi wa kisasa.
Ne man yele man pu'usba barka ne ba daa sõng sõng se'e ka tõnd ba na n bee da'a ne tɩ sosre ka b ragd ka basɛ tɩ ka maan ẽn sõng na a pɛ'ɛsem taaba.
Nimeweza kuanza kufuga wanyama na maisha yangu yamekuwa bora kwa kiasi kikubwa. Nashukuru sana kwa mipango hiyo. Sasa niko hapa na ninaishi maisha yenye utu.
Kutokana na mradi huo, maisha ya zaidi ya watu milioni 1 yameimarika na hivyo kutoa nuru kwa mustakabali bora wa Waghana. Na sasa katika mashinani tuungane na Tanitoluwa Adewumi, bingwa huyu mwenye umri mdogo wa mchezo wa sataranji kwa Kiingereza chess, ambaye wazazi wake walikimbia Nigeria na kusaka hifadhi Marekani. Wakiwa kwenye nyumba ya wasio na makazi jijini New York, Marekani, ndipo walikutana na ubao wa kucheza sataranji.
There was nothing else to do, so
Hakukuwa na kitu kingine cha kufanya, kwa hiyo nikasema kwa nini nisicheze mchezo huu? Napenda jinsi vipande vinavyosonga na mfumo wa mchezo. Naweza kusema kwa sababu chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Fanya kazi kwa bidii. Bidii inapita talanta. Usipuuze mtu yeyote au kumpa mtu sifa za kupita kiasi. Wewe cheza tu kwa uwezo wako wote.
or overrate anybody and just play your best.
Hongera Tanitoluwa, na tunakutakia kila laheri katika ndoto zako. Na kufikia hapo unapata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.